Joshua. Familia ya mzee wetu Bwana Michael Komen ikiongozwa na mama wetu wawili, PS Tanui and the entire family members, bishops na clergy wenye wako hapa wakiongozwa na Bishop Kotut na waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Kwanza ningependa kusema kwa ufupi sana kwa sababu nimechelewa. Nimekuwa mazishi nyingine huko Kericho. My brother in law huko Kericho alipoteza uncle yake, na so nilienda huko kwa niaba ya familia. Nilikuwa jana jioni hapa na PS na mama hapa nyumbani, na nikawaambia pengine nitachelewa. Unfortunately, weather imetuzungusha sana mpaka huko Kisumu, Siaya, ndio tufike upande huu. Kwa hivyo Bishop, unfortunately I came a bit late, lakini ni vizuri nilipata ujumbe umehubiri. Nitasema kwa ufupi sana. Mimi na familia hii nawajua kupitia PS Tonui, na urafiki yetu na PS ni sasa zaidi ya miaka 25. Tulijuana kitambo sana kabla yeye hajapata bibi na mimi sijapata. Security team, because they have put a lot of effort kuhakikisha kwamba we are going after the criminals. Bishop, hatujamaliza hiyo kazi, hiyo ni mwanzo tu. 2026 we will have scaled that. We collected in the last 4 months 1,000 guns. In the next 6 months we must collect 2,000-3,000 guns. Na tutachomea huko Kerio Valley huko, rais mwenyewe atakuja huko, tuchomee huko na tuambie hao watu muache dhambi, muache banditry. We want to move forward to the next phase of investment. Nikiona mashule imefunguliwa, nione watoto wanaenda shule, niliona vile watu walikula Krismasi chini ya miti ya maembe in peace. I feel gratified because the investment Rais ameweka in the last 3 years is bearing fruit. And I am very confident as a leader in this ministry that in the next 6 months we will, God helping us, we will do even greater wonders to make sure that our people are going to stay together. Rais amesema tujenge huko sasa affordable housing, tujenge markets, sehemu kama Loruk, sehemu kama Kolowa, sehemu kama Apotot, Chesegon, sehemu hizo zote Marigat, where there used to be fights, mpaka Mukutani huko, mpaka huko Arabal. Sasa tunataka kujenga markets yenye inalete all communities together to trade together in peace. And we want, in the great vision ya rais ya kupeleka Kenya to first world, irrigation ndio kitu kubwa anataka kuinvest kwa mambo ya maji, na hiyo irrigation itasaidia kwa farming and we will be food secure nation. Mheshimiwa Rais pia ametuambia ya kwamba tunataka kuestablish security training grounds kwa Kerio Valley, tukue ingine West Pokot, tukue ingine huko Marakwet, tukue ingine huko Baringo, tukue ingine huko Samburu, ili kwamba askari wetu wakienda shule Embakasi A, Embakasi B, Kiganjo, wasiende tu huko kusoma kwa darasa tu ya class. Wakitoka huko practicals wanaenda huko kwa very difficult areas kwa Kerio Valley region. Niliposema hivyo juzi, mtu akasema ati Murkomen amesema Kiganjo itafungwa na itapelekwa iende kwake huko Marakwet. No, that is not what we are after. We are saying that Kiganjo, Embakasi A, Embakasi B, and those colleges that are now established, practicals haitafanywa kwa town. Hiyo practicals zitaenda fanywa kwa msituni penye kuna bandits na kuna challenges na kuna terrain ile kalikali huko Turkana, West Pokot, huko Samburu, Elgeyo Marakwet, Baringo will be the training grounds. And in fact, Bishop, Rais amesema, ametuambia because we are establishing National Police University, Kiganjo will be one of the campuses of the National Police University, which already the college iko kwa Karen. Tunataka sasa tupeleke Kiganjo will be one of the campuses. Why do we want to upscale Kiganjo to be a campus? Because Wakenya waliniambia during jukwaa la usalama ya kwamba police officers sasa haitoshi kwenda kutrain police officers 9 months na haitoshi. There must be continuous training program of our police officers for the entire of their life.
And therefore having campuses in Kiganjo, ingine in Western, ingine in Coast, will help us to empower our police officers to understand how to deal with the challenges of this time, so that our police officers do not operate in an environment that is going to be archaic, using archaic methods. They must use the current methods. So mtatuona karibuni tukienda kwa upscale Kiganjo to that level, Embakasi, huko Kanyonyo, huko Eastern, na new colleges yenye tutajenga kwa Kerio Valley so that wananchi wanaweza faidika from those training in terms of security in the area. Mwishowe, umesema kitu ya maana, Bishop, we are also fighting barbaric and backward culture, na mimi nasaidiana na dada yangu Mrs. Cheptumo hapa ana kuhakikisha ya kwamba enforcement imefanywa. Chiefs na police officers can enforce the law to make sure that our children are in school, they are not being subjected to early marriages, defilement and barbaric acts like FGM. Na wengine walijaribu huko Marakwet East jana, wamepelekwa kotini leo, na naomba sana magistrates and Chief Justice achukulie the highest penalty for this kind of criminals who want to destroy lives of young people so that our people can move forward. My condolences to your family, my friend, from my family, from my wife Gladys, my extended family, my children, my friends ambao wamenituma. Nasema kwamba may the soul of our Mzee rest in eternal peace. May also his example that he has left become a shining light to all of us. In fact, the greatest shining light being fatherhood, that we may be better parents, better fathers, bringing up better children who will make Kenya a better place. Asanteni sana na Mungu awafariji. Thank you very much and Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Thank you.